Wakati tunaendelea na hii kazi, mniombee tuendelee kufanya kwa njia ambayo inafaa ili watu wetu wa Kenya waweze wakae vizuri. Namba pili, ninataka kusema tuko na shida kidogo tu ya maviongozi kidogo sana wachache ambao ndimi zao inatumika vibaya kueneza chuki na tofauti katika nchi yetu. Umesikia wengine wanaongea juzi, tulifikiria huyu bwana Gachagua alikuwa na shida na UDA peke yake na wenye wako serikali. Sasa yeye amekuwa hata na shida na wale wako opposition pamoja. Unaona anawaambia msikuje hata kwetu, msikanyage hapa, which means that he is wired for sectarian politics, tribalism, hatred of Kenyans. It's unfortunate that we have a person of that nature who ever occupied high office akihubiri tofauti. So I want to tell our vijana kina Sifuna, I know alikuwa mono yangu kwa university na wale wengine, nimwambie ya kwamba you don't know Gachagua. Vile mnatembea hivyo, huyo mtu anatembea na goons na atapangia nyinyi goons. I want to advise you, if I really want to say it is extremely sad that leaders, young leaders like Sifuna, like Babu Owino, among other young leaders, would ever contemplate and pick Gachagua as their role model. That is degenerating. That is walking backwards. There are better role models in Kenya. You know, I wonder how Sifuna and Babu Owino moved from Baba Raila Odinga all the way to Gachagua. That is a very fast degeneration. And I want to warn them that as young people and a people of my generation, you can have a very bright future politically. But please choose the right side of history by working with and working, working and working with the right leaders that can be able to help you move forward in your leadership. It is no longer possible for us to have the kind of leaders that we have. And I have said, whatever it takes, no matter what will happen, it is my business to protect the country from the violence and the hatred and the tribalism and the vitriol of one Rigathi Gachagua. It will be my daily business to ensure that I protect the nation. I saw him yesterday sharing AI-generated pictures of some people and said that, oh, these are hit squad causing violence. He cannot continue inciting violence in Kenya. Kenyans are clever people and they can tell who is for national unity and who is for negativity. Kwa hivyo, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa, mi nataka kushukuru nyinyi watu wa Keiyo North kwa sababu mlipigia kura Mheshimiwa Adams Kipsanai. Na we have worked with Adams. Mi nimetembea na Adams kwa hiyo miaka yote, nilifikiria ni rafiki yangu, lakini tangu akuwe mbunge yenu amekuwa msumbufu kwangu sana, hanipatii space hata kidogo. Saa yote anakuja anauliza, na ile barabara ya Lilies umeambia Davis Chirchir amalize, kwa sababu tulikuwa tumeweka na yeye na mambo mengine ya maendeleo hapa. I want to tell you, Adams, please, sasa enda usumbue waziri wengine, wacha kusumbua mimi peke yangu. Na we have to work together as a team. But I want to tell you, ukiendelea namna hiyo at younger age like this, you have a very bright future. Yeah, si namna hiyo? Na tukuze vijana, tukuze viongozi, tusipangie njama. Mi nataka niambie sisi wote ambao tumekuwa kwa serikali na wapi na kila mahali, sisi tusaidie hawa vijana wakati wanakuja juu. Sisi kama mimi hamngenisaidia ningekuwa hapa saa hii? Siku ile nilikuja hapa, nilikuja na koti moja yenye nilikuwa nimevaa na hata imekunjika, lakini mlinipenda vile nilikuwa na mkanisaidia, nimefika hapo. Mkisaidia Mheshimiwa Kipsanai atasonga mbele. Mkisaidia Governor Wesley, mnaona huyu governor vile anajikaza. Mkisaidia yeye kwa hii mwaka moja bado ako, atafanya kazi even more work, kwa sababu naona anasumbua rais saa yote. Hata kesho aliniambia anataka uone rais. So hiyo ni njia moja ya kupata viongozi wenye wanasukuma good relationship and leadership. Na huyu mama wenu, mama women rep, amenisumbua hata hiyo zaidi. Kuna kitu ingine hapa inaitwa empowerment, kila siku ananipeleka hapa na pale mpaka karibu nipate shida na kina Chebichi na wale wengine wenye wanashindana na yeye. But I want to say, Carol, congratulations for the good job you are doing. Na mzee Kisang amekuja, ameendesha ile steering nilimwachia, anang'ang'ana nayo. Hata kama vijana wanamvuruta, Kisang anang'ang'ana nayo. So hii viongozi wote, I want to say they are working very hard. Niliona Kisang siku hizi ndio ako na motions, motion, statement, motion, statement. Niliona kweli hataki aambiwe ati Murkomen alikuwa anafanya hivi, akiona kitu yenye nilikuwa nafanya anataka kufanya mara mbili. So I wish him well and I wish all the leaders here well. Mimi kazi yangu ni kusaidia viongozi wote. Mimi sitaki kukuwa kiongozi mwenye atagawa leaders. Na kwa hii hata Rift Valley yote, I want to say, amache amwoiwok, a waziri nebo MPs tugul, senators tugul, governors tugul, ak amache tugul keyai kasi pamoja. Kiek kityo kiamwoini aleni kimache tugul, makimache kenyoru boriet en counties chechok. Kimache viongozi kwai kasi pamoja. Teketinye mwaka moja. Ongetoret president nenyo keyai kasi kibagenge. That is my message to all leaders. I want us to work together. And I want us to focus on helping the president deliver in the next 1 year. 1 year is a very long time. We must be able to help him. Number two, I want to say, without fear of contradiction, that our focus, ruthless focus, is to deliver a second term for President William Samoei Ruto. Na hiyo haitawezekana kama nyinyi hamtachukua ID na kuchukua kura. Lazima kila mmoja kwa Kenya mzima, ikiwa pamoja na sehemu hii, tuchukue ID, tuchukue kura, tuchague viongozi ambao watatusaidia tusonge mbele pamoja. Kwa hivyo watu wa Iten nawapenda sana. Ningependa sasa nitoe mchango yangu kabla sijaita Kisang na, ama mnataka kusali? Women rep. Pigia hawa makofi.
Asante sana waziri. Kwa sababu ya saa, wacha nizingatie.